Amen. I want to speak this morning about the cloud. And write in your notebook, the cloud is moving. Tell your neighbor, the cloud is moving. Amen. The cloud is doing what? It is no longer stationary. The cloud is moving. Numbers chapter 10, verse 10, 11, and 12. Those three verses, then the Lord will help us to continue. The Bible says also, in the day of your gladness, in your appointed feasts, and at the beginning of your months, you shall blow the trumpets over your burnt offerings, and the trumpets over and over the sacrifices of your peace offerings, and they shall be a memorial for you before your God and the Lord your God. Verse 11, now it came to pass on the 20th day of the second month in the second year that the cloud was taken up from above the tabernacle of the testimony. Verse 12, and the children of Israel set out from the wilderness of Sinai on their journeys. Then the cloud settled down in the wilderness of Paran. Give me verse 13. La Sakasa. So they started out for the first time according to the command of the Lord by the hand of Moses. Verse 14. The standard of the camp of the children of Judah set out first according to their armies. Over their army was Nahshon, the son of Amminadab. Verse 15, we close there. Over the army of the tribe of the children of Issachar was Nathaniel, the son of Zuar. May the Lord bless the reading of his word. Did I hear any amen? Tell your neighbor, neighbor, the cloud is moving. Don't be left behind. In Jesus' name. Amen. Sasa, this is a story of Moses leading the children of Israel towards the promised land. There was a land that God had reserved for them, had ordained and set apart for them. But they had a task to undertake for them to find themselves in the promised land and possessing the land. First, they had to leave from where they had been taken captives, the land of Egypt, the land of captivity. They had to set up their minds that the time for us to be in captivity is expired. So we have to set our foot on the journey towards the promised land. Say amen. And it is during that time when Moses required a report of the land. Maana hawakutaka kwenda kwenye nchi ambayo hawana picha nayo. So wakaandaa the 12 spies to go and spy the land and bring back report concerning the same. Now, the 12 were prepared, were deployed, and went to spy the land. Maandiko yanasema walipofika huko, kila mtu alikusanya ripoti kama alivyoona. Zile changamoto walizozikuta walizinakili chini. Yale mazuri walioyaona waliyanakili pia chini. Walivyokuwa wanarudi, wanarudi vikundi vikundi, wakiwa na baadhi ya Ya ushuhuda wa mambo yale walioyakuta kule. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ni kweli nchi ile ilikuwa nzuri. Ile habari ya kwamba nchi ilikuwa nzuri ilikuwa ni kweli. Habari ya kwamba nchi ilikuwa ya maziwa na asali, hata hiyo ilikuwa kweli. Sema amen. Lakini sasa nchi hiyo ina wenyeji ambao ni wana wa Anaki, na culture ama umbile ama umbo au muonekano wa wenyeji wa nchi ile hawakuwa watu kama sisi tuliokwenda. Ni watu wa miraba minne, ni watu wa kimo cha futi 6, ni watu ambao akivyoga anaacha alama. Na wengine walipokuja wakawa ripoti ya mazuri wanayo, lakini ripoti ya changamoto inazidi ripoti ya mazuri. So walipokuja kusimama mbele ya halaiki na kutoa ripoti ya nchi ile vile ilivyo, wakaanza wale the majority na wakatoa ripoti ya nchi ile, wakasema hiyo nchi si mbaya. Kwa jumla vile tumeona si mbaya. Badala ya kusema nchi ni nzuri, wanapunguza the quality of the report, wanasema sio mbaya. Chunga sana mtu ambaye hatoi ripoti na sifa zake kamili, ujue ana agenda hidden behind their reporting. Sema amen. Kama kitu ni kizuri, sema ni kizuri, ni kizuri, useme si kibaya. Una pepo, una karoho ka kudilute ule wema ambao Mungu amefanya. Kama harusi ilikuwa ya baraka, sema ilifana sana, usiseme walijaribu, walijaribu. Una karoho kawivu kana kwa kukula. Geukia mtu mwambie yako itafana sana, yako itashika sana. Anakuelewa, lakini kama hajui yake itashika, mwambie yangu itashika, yangu itasumbua, itasumbua sana. Nisikie amina. Wangapi wao itashika? Naomba ya kwamba ukifanya jambo limpe Bwana utukufu na liwe na kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Hatutafanya vitu vya kubambanya bambanya. Sema amen. So wakadilute, wakalower the grades of the report, wakasema si kubaya sana, hata hiyo nchi asali iko, asali iko. Mungu mwenyewe amesema inatiririka. Wao wanasema tuliiona, tulionja pia wewe, haikuwa mbaya asali. Badala ya kusema ni tamu, wanasema haionji vibaya, haionji vibaya. Ndio maana mimi nakwambia Mungu akikusaidia, saidika. Sema amen. Ukitoa ripoti kuhusu mke wako, waambie mke wangu ni mzuri, amebarikiwa, hata kama ana makushekushe kidogo kidogo, lakini wewe jalizia huko juu apate utukufu Mungu na mke wako naye ajisikie vizuri. Sema amen. Na kuna wengine tunawasifu hela we, hali tunaijua sisi wenyewe, si mimi. Eleweni mhubiri akieleza maneno. Jina la Bwana libarikiwe. So I don't like how they reported back. These guys, the 10 of them, they just lowered the report and gave a general report. Then wakaanza ku highlight how dangerous the land is, how great the owners or the inhabitants of the land are, how fierce they were, and how they appeared as grasshoppers before the men of that land. Wakasema, the land is not bad, but there are giants in that land, and we look like grasshoppers on the face of those people. Sioni kama tunaweza, kwa sababu vile tulivyoona ni kwamba mtu mmoja akikushika hivi anaweza akakunyanyua na akikuachilia akikuvyoga, wewe ndio ripoti zako zimeisha. Lakini katikati ya wale watu waliotoa hizo ripoti palibakia watu wawili wanasema, na ngoja time yangu nitoe ushuhuda wangu. Sema amen.
There was Joshua and Caleb in the midst of the congregation, and they also rose up. Na wakasema no, and they quieted the people. Wakasema wachaneni na ripoti mnazopokea. Ripoti kutoka kwa Bwana ndiyo tutakayoiamini. Na mimi ninahisi ya kwamba tunaweza tukaondoka kwa pamoja, maana tunaweza hakika kuiteka ile nchi. Tunaweza hakika kumiliki yale maziwa na ile asali. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuja nitangaze ya kwamba hatukwami hapo. Kwenda tunakwenda, maana tunaweza hakika kuimiliki hiyo nchi. Tunaweza kufurahia mema ya Bwana katika nchi ya walio hai. Tunaweza. Nataka uinue mkono wa kuume useme tunaweza. Ongea kwa sauti, sema tunaweza. Changanya hiyo mikono, pigia Bwana makofi. Ndio, inaweza kuwa sio assignment ndogo, ni kweli. Inaweza kuwa hatujawahi pata experience kama hiyo, ni kweli, lakini tunashuhudiwa ndani yetu. Yule Roho akaye ndani yetu anatuambia tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Nataka ukitoka kwenye hii ibada usiogope kuendea mambo makubwa makubwa, maana unaweza hakika. Usiogope kuchukua hatua ambazo waliokutangulia hawakuzichukua. Usiogope kukanyaga maji ambayo amepeleka watu wengine. Kuna vazi umeshikilia mkononi mwako ambalo ukiliinua na useme, yuko wapi Mungu wa Eliya? Maji yanagawanyika na nchi inafunguka na unavuka ng'ambo ya Yorodani. Nitangaze nchi inakungojea, piga hatua uende. Sema amen. So I have come before I continue with the message to silence every negative voice that has been speaking against your progress. Inayosema utashindwa, inayosema hutatoboa, inayosema hauna pesa, inayosema hauna msaada, iambie shut up, ninaweza hakika. Sema amen. Wangapi wanaweza? Wangapi wanaweza? Usiogope Bwana. Hata ukiweka WhatsApp group na wakianza ku left left left, Jehova Jireh hata left, Roho Mtakatifu hata left, na yeye aliyesulubiwa kwa ajili yako hato left. Wangapi wanasema tunaweza? Tunaweza. Nasema tunaweza. Sema amen. Kama kuna mpango Bwana ameuweka mbele yako na imefika wakati wa interview, piga pasi kile ulicho nacho. Si lazima ukaombe nguo. Sema amen. Piga kiwi kile ulicho nacho. Wewe funga pisi nywele ile ulio nayo. Sema amina. Wapply ka kitu ka laini laini hapa kwenye mdomo, usikae kama umepasuka pasuka midomo, at least paka kuna kitu kinaitwa sijui nini. Sitaki lipstick, sitaki lipstick. Limau. Ati nini? Ninasikia vizuri mimi. Hiccup. Mnanisumbua. Lip balm. Dada aliyevaa lip balm ni nani? Tuone mfano wa maneno. Vitu vingine vitaja ulimwengu wa rohoni. Lip balm inakaje? Si ile ya nyekundu, si ndio? Si ile ya indigo. Ni kama mdomo uko line, yani ya midomo imepigwa msasa, ikapigwa varnish. Ni kama varnish. Ah, pokeeni hiyo varnish. Na kauka kauka midomo ya kazi gani? Paka ka varnish kidogo, alafu pigilia vivalio vyako, jipulize odorono kidogo, af, af, alafu inama kidogo, af, alafu tembea. Usisahau kuna maeneo mengine ni muhimu yapulilizwe kidogo. Hebu changamsha mtu, mwambie tunaweza, tunaweza, tunaweza. Sema amen.
Hata wakati Daudi ameamka kwenda kupigana na Goliathi, walijaribu kumpa mavazi ya Sauli, akaona yanamlemea. Wakajaribu kumpatia ma AK47, akaona yanamlemea, akasema wachaneni na hizi, mimi naona ninaweza pamoja na Mungu kukabiliana na Goliathi wa Gathi asiyetahiriwa. Na akaenda akamwendea, akamwambia, unanijia kwa mikuki na mapanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ulioyatukana. Hayo matusi yataisha leo. Sema amena. Naweka mkono wa upako juu yako, vile ulivyo pamoja na Mungu unatosha kuimiliki miliki yako. Unatosha kuendea ahadi za Bwana zilizowekwa mbele yako. Anza kujikusanya na usonge mbele. Wangapi watasonga kuanzia leo? Sema amina. Pale walipokuacha waje wakute ulipaondoka kwa uwezo wa Bwana. Pale walipoona utafia hapo, waje wakute ulijikokota, Bwana akakutia nguvu ukasonga mbele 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 mbele. Pokea uwezo. Sema amen. Sasa wakati wamepokea hizo ripoti, wakasema hii ripoti ya watu wawili inaonekana ina mshiko, hii ina kibali mbele za Bwana. Tofauti ya wale 10 na hao wawili ni kwamba the 10 were focusing on their human strength, were focusing on their human ability, while the two were focusing on the promise of God and the God of the promise. Sema amen. There should be a distinction between you and them. While the majority focus on their human understanding, on their physical strength, and their human abilities, the two were focusing on the promises of God and the God of the promise. Wakasema iwapo Bwana alisema ina maziwa na ina asali, na tumeona maziwa tukaona asali, bila shaka kuweza tunaweza. Huyo Mungu wa ahadi ndiye Mungu wetu. Unajua Mungu hakuwaambia, nisikizeni vizuri, kwamba kuna maziwa, kuna asali na kuna majitu. Mungu hakuendelea na kusema yale yanayowatishia. Alisema kuna maziwa na kuna asali, na hiyo nchi nimeiweka kwa ajili yenu. Sema amena. Kwa hivyo habari ya majitu ni habari ya ujumbe wa adui anao magnify, kulua and lower the voice of God that spoke beforehand concerning the promise. I came here to energize them that are ready to take the land. Wewe shikilia the promises of God, and the God of the promise will go before you, will go ahead of you. Pokea neema ya kuzima sauti za wapinzani wako na uingie kwa kushikilia ahadi na Mungu wa ahadi. Sema amen. Sema amina. Mimi ningekuwa ni wewe na sijaoa, nachagua yule dada ambaye ana kisomo zaidi, na nichague yule dada ambaye ana roho zaidi, ni combine ndani ya mtu mmoja, nimwendee dada huyu. Hata si Bwana anasema, ni mimi nasema unafaa mume, na mume yule amesimama mbele yako, na uko serious, umemaanisha. Do you understand? Hebu vijana vaeni sura ya kumaanisha. Daudi tayari wewe yako hata kabla hujamaanisha umeshamaanisha. We David, pigeni David Duka makofi mazuri. Kuna vitu vingine usichekecheke, unaenda ukiwa umemaanisha. Sema amen. Unawaambia hii kazi Ninaiweza kulingana na experience niliyo nayo na skills nilizopata Kenyatta University ama Pwani University. I feel I am fit for the position and I will not disappoint your company down. I believe in myself. Say amen. And I believe in the God whom I serve. Wakisikia hivyo wata note down, huyo hataangusha kampuni. Sema amen. Ninaona watu hapa ambao hamtaaibisha ufalme wa Bwana. Pokeeni roho ya kujiamini na kumwamini Mungu wa imani yenu, ya kwamba kwa yeye tunayaweza yale yaliyowatishia wengine, tunaweza kuondoka, maana dalili zinasema Bwana yupo pamoja nasi. Sema amen. So Musa ikabidi amwambie Bwana, kama ni hivyo basi hatutaondoka bila kwenda na uwepo wako. Usipoenda pamoja nasi hatuondoki mahali hapa. Na Mungu aliposikia ombi la namna hiyo ya kwamba hawakuomba fedha, hawakuomba dhahabu, hawakuomba wafalme wa nchi zenye nguvu waandamane na wao, wameuomba uwepo, basi nitashusha ishara ya uwepo wangu, nitashusha roho wangu na nguvu zangu. Na ikawa usiku pana nguzo ya moto, sema amen, ambayo inawamulikia na kuwatangulia, na mchana pana wingu, mchana linasimama juu yao na kuwapatia uvuli na kuwapatia mwelekeo. Kwa hivyo wakawa wako sorted usiku na mchana. Nichukue upako huo wa wingu na nguzo ya moto, nitangaze a 24-hour economy over your life. Utakuwa mchana unafanikiwa na usiku unafanikiwa, maana mchana kuna wingu na usiku kuna nguzo. Naomba Bwana abarikie kazi za mikono yako. Iwapo hata ulalapo kuna shilingi inaingia, hata unapoenda ofu akaunti zako zinasoma confirmation, zinasoma confirmation. Naomba ukipumzika, ukiamka, kuna messages zitaingia za DTB zimesoma kitu imeingia, za KCB zinasoma kitu imeingia, na ziondolewe zile za wenye madeni na mikopo. Na iwe njema habari kwako kwa jina la Bwana. Naomba uamkie habari zinazotia moyo, maana usiku kuna nguzo ya moto na mchana kuna wingu la utukufu. Sema amen. Sasa verse 11, Numbers 10, ndio hapo iweke ya Kiswahili sasa imeshika. Mashakatalabazaya. Ikawa mwaka wa pili, mwezi wa pili. There is always a time set for your progress, and there is a season in that appointed time where God will move things towards your benefit. Shout a powerful amen. Inua mkono wa kuume useme, Bwana, niletee majira yangu na nyakati zangu nizitambue kwa jina la Yesu. Mwaka wa pili, mwezi wa pili, siku ya 20 ya mwezi. Yani kuna tarehe, kuna siku, kuna mwaka, kuna saa, kuna dakika na kuna mahali vitu vitachukua mkondo mwingine. Vitu vitaanza kuitikia kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Sema amina. Hizi tarehe hazikupangwa bure, hii miezi haikuwekwa bure, na mawiki hayapo kupotea bure. Kati ya mwezi kuna siku yako, kati ya siku kuna lisaa lako, kati ya lisaa kuna dakika yako, kati ya dakika kuna wakati wako uliokubalika na Bwana. Hey, Majira yako yakifika, naomba usipitwe na majira yako. Hilo wingu liliinuka. Wingu lilifanya nini? Likainuka kutoka pale juu ya maskani ya ushahidi. Yaani wingu lilikuwa limetulia. Hey, linangoja majira yake. Wingu limetanda, linangoja signal ya kimbinguni. Wingu limetulia. Watu wanasema Mungu unapita wa mwana. Watu wanasema atazeekea kanisani. Watu wanasema hata tulisikia na uchumba, uchumba ukafa. Kumbe saa ya wingu kuinuka haijawadia. Lakini mwaka wa pili, mwezi wa pili, siku ya 20 ya mwezi, hilo wingu, ninanena na hilo wingu, hilo wingu lianze kujipanga panga panga panga. Hilo wingu, sema amina. Hilo wingu, Biblia inasema liliinuka. Oh, shakatala makayaba, kutoka pale juu ya maskani ya ushahidi. Watu walipoona wingu limeinuka, wakasema, wapendwa, nahisi atmosphere imebadilika, ninahisi anga ni kama zimefunguka. Mbona nikiomba napata breakthrough? Mbona nasikia mbingu ikiniongelesha vitu ambavyo sikuwa ninaviona? Hizo mawiki zilizopita nilikuwa nikilala na nyongwa, naota ndoto za makaburi, lakini mbona naona nimesimama mbele ya wafalme? Mbona naona nasalimiwa kwa heshima? Wakigeuka hivi, wingu limeinuka. Wakagusana, wakaambiana, anga zimebadilika. Ninaona palipokuwa pakavu sasa pameanza kudrizzle pole pole. Ndugu, jipange, wingu limeinuka. Dada, jitayarishe, wingu limeinuka. Wamama, wacheni umbea, wingu limeinuka. Wakasema huenda ni kweli, tutoke nje ya hema. Wakiangalia hivi, wingu la utukufu limetanda, ishara ya kwamba safari imekamilika. Watu wanaondoka kwenda kwa hatima zao. Gusa mtu mwambie nahisi wingu limeinuka. Mwambie nahisi, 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 nahisi. Si feelings za kimwili hizo, si intuition, si nahisi. Maana mbingu zikiongea kuna vile watu wa kimbinguni huelewa mbingu zikiongea. Wingu nahisi limeinuka. Mbona najisikia kuomba namna hii? Kumbe wingu limeinuka. Mbona sijisikii na mambo ya mwili? Kumbe ni wingu limeinuka. Mbona nasikia kuachana na vikao vya wamama wa umbea? Kumbe ni wingu limefanya nini? Limeinuka. Mbona nasikia kubadilisha hali ya mavazi yangu? Kumbe ni wingu limeinuka. Nimekuja niweke tahadhari, wingu limeinuka, jipangeni kisafari. Wingu limeinuka, jipangeni kupenya penya. Wingu limeinuka, ufukara utaachwa. Wingu limeinuka, kushindwa kunawashwa. Wingu limeinuka. Sema wingu limeinuka. Haya, nipeleke 12. Biblia inasema wana wa Israeli ikabidi wakasafiri kwenda wapi? Wakasafiri kwenda wapi? Wakasafiri kwenda mbele. They began to advance when the cloud Began to move. They began to make advancement towards their promises. Saa nyingine unakuwa mahali baada ya miaka kadhaa unashindwa kuonesha rekodi ya mabadiliko ya maisha yako. Kumbe ulimwengu wa rohoni kuna vitu vilikuwa vinashughulikiwa. Ulimwengu wa rohoni wingu lilikuwa linajikusanya, wakaanza kusafiri kwenda mbele kwa safari zao kutoka jangwa la Sinai, na hilo wingu likakaa katika jangwa la Parani. Chini ni jangwa, chini ni kukavu, chini kuna tabu. Huko wengine wanapigwa na kiangazi, huko wengine mifugo inakufa, huko wengine njaa zinawamaliza. Lakini kwa msafara wa wana wa Israeli wingu limetanda juu yao. Kunanyesha mahali kwao, kuna uvuli mahali kwao, pana baraka mahali kwao. Wakaendelea kwenda, japo kuna jangwa lakini wana amani, japo kuna jangwa lakini wanatosheka, japo wana mapigo lakini wanakula na kutosheka kile wanachopata. Nitangaze, jangwa lako halitakuwa kavu kavu, halitakuwa la ukiwa ukiwa. Hilo jangwa lako na liwe na wingu juu. Hiyo tabu yako na ivamiwe na wingu la utukufu, na iwe hivyo. Najua jangwa si kitu kizuri. Jangwani mna magonjwa, jangwani mna upweke, jangwani mna hali ya mawazo yaliyopitiliza, depression huko jangwani. Sijui uko katika jangwa la namna gani. Hawa walisafiri kutoka jangwa la Sinai. Kuna jangwa lingine linaitwa jangwa la Tekoa. Sijui uko kwenye jangwa la namna gani. Sijui uko kwenye jangwa la kimagonjwa ama uko kwenye jangwa la mawazo mengi ambayo hajapata suluhisho. Sijui uko kwenye jangwa la ukosefu wa fedha, mipango unayo lakini fedha ya kutimiza hakuna, ni kukavu. Sijui uko kwenye jangwa la wimbi la simanzi ambayo hujui itaisha lini, lakini nimekuja niseme kwenye hilo jangwa na pawe na wingu lililotumwa na Bwana. Kwenye hilo jangwa na pawe na divine provision katika jina la Yesu, ili kwenye hilo jangwa usimkane Mungu. Am I communicating? Ili kwenye hilo jangwa usiache imani. Ili kwenye hilo jangwa usimkufuru Mungu. Unaweza pata mke mbaya kwenye hilo jangwa akakwambia usimkufuru Mungu na ufe, kumbe amekodolea macho zile nyumba ulizoacha na zile maestate za miradi ambazo zinaendelea. Anajua aliniandika mimi ndio next of kin, akafunga macho leo mali inakuwa juu yangu, na urithi unakuwa juu yangu, mimi ndiye mke mkubwa. Nimekuja nitangaze katika hilo jangwa la rangi yoyote ile, na pawe na wingu lililotumwa na Bwana juu yako. Wingu hilo litahakikisha kumenyesha. Wingu hilo litahakikisha kuna uvuli. Ya. Wingu hilo litahakikisha kuna amani katika jangwa lako. Naomba Bwana akutane nawe katika safari ya kwenda pale alipokuahidi kufika. Kwa hivyo kama tunaenda mahali pa ahadi, jangwa ni lazima. Hakuna shortcut. Jangwa ni lazima. Lakini pamoja na kuwa jangwa ni lazima, wingu limeinuka. Amina wapendwa. Nawatia moyo. Hapo jangwani hakuna makaburi yetu. Hapo jangwani Hakuna matanga yetu. Tunaelekea kwa nchi ya ahadi. Kile kinachofanyika kwenye jangwa ni spiritual training. Anytime God takes you through a wilderness, that is spiritual training. Kamuulize Sauli wa Tarso alipoanza utumishi, hata mitume walimkataa, ikabidi Barnaba amshike mkono, lakini alipojaribu kumpeleka wakawa wanaona kama huyu bwana amekuja kufanya yale aliyofanya, wakataka kumuua Jerusalem. Walipotaka kumuua, akaenda katika jangwa la Arabia for 3 years. Huko katika jangwa la Arabia alikuwa ameenda kwa ajili ya divine training. It was a spiritual military ground, ili kwamba akirudi hata mchawi akiongea hatishiki, hata dhoruba zikipiga hatishiki, hata akiwekwa kwenye gereza hababaiki. Hivyo ukijikuta kwenye jangwa la aina yoyote, mshukuru Bwana, uko katika spiritual training. There are no graveyards in the wilderness. Sema amen. There are no graveyards in the wilderness. So wingu likakaa katika jangwa la Parani. 13, Biblia inasema nao wakasafiri kwanza kwa amri ya Bwana kwa mkono wa Musa. They were all under the leadership of Moses, the servant of the Lord. Now, because Moses had also acquired some wisdom from his father-in-law, he divided the teams into different troops and kept them under commanders for them to be easy to lead towards their promised land. 14, Biblia inasema mahali pa mbele ilisafiri barama ya marago ya wana wa Yuda kwa majeshi yao, na Nashon mwana wa Aminadab ndiye aliyekuwa juu ya jeshi lake. Hilo ni battalion la kwanza. Pale 15 inaongea kuhusu na juu ya jeshi la kabila ya wana wa Isakari ilikuwa Nathanieli mwana wa Suari. Akasema, nyinyi anzeni safari, na nyinyi anzeni safari, na nyinyi nanyi anzeni safari, na muweka huyu kiongozi wenu, na muweka huyu na kiongozi wenu. Sema amen. Nataka kusema, when the cloud of God has risen for you to go into the promised land, leadership and submission is key. Shakatalabasaya lekapaya masantalaba. Musa aliona hawa watu kuwaongoza wote ni washauri kwa pamoja, nitachoka na wengine hawatasikia, na waweka makundi makundi. Sema amen. Wacha wengine wawe commanders, wacha wengine wawe captains, wacha wengine wawe mighty men, wacha wengine wawe gatekeepers, wacha wengine wawe arrow men, wengine wawe fighters, lakini sote tunaelekea mahali pamoja. Sema amina. Na mtakapojipanga kwenye makundi makundi haya yote, wingu litakalotuongoza ni wingu moja. Neema itakayotukalia ni neema moja, na mafuta yatakayotumwagikia ni mafuta ya mti mmoja. Nimekuja nitangaze ya kwamba Hakuna kikundi kitakachofilisikia njiani. Wacha commanders waanze safari, na captains waanze safari, na mighty men tuende. Wingu la Bwana la utukufu lisiondoke juu yako katika jina la Bwana. Wingu la mapeni mapeni halitapotea juu yako. Natangaza kwa wingu hilo magonjwa yayeyuke yenyewe yenyewe. Kwa wingu hilo laana iyeyuke yenyewe yenyewe. Kwa wingu hilo magombano na malumbano yaishe katikati yetu. Sote tuende mkondo mmoja tukijua tunaweza hakika kuimiliki nchi, tunaweza kurithi, tunaweza kula maziwa na asali, tunaweza. Sema amina. Wangapi wanasema tunaenda? Kwa hivyo ukiona tukiweka watu wasimame kwenye makundi namna hii, tunafuata maandiko. Sema amen. Na Bwana Chairman, Jumapili ijayo tarehe 11, wewe ni mzuri kwa kufanya mambo ya percentage. Hizi groups ninaomba ziwekwe kwa percentage ya performance hiyo siku. Group itakayo lead in percentage nitaipatia ndenge ya mbuzi, itachinja, watakula kwa furaha yao. Grupu ya pili wataletewa bata na Papa J. Mbona sasa hamtaki kuwa namba 2? Basi kuweni namba 1 nyote mkule mbuzi. Sema amen. Namba 3 mtapewa kuku na Pastor Luganje. Na namba 4 watapewa omena na Deacon Doris Pole. Pigie Yesu makofi mazuri. Ambia mtu hakikisha hutakosa kitu hapo. Hakikisha hutakosa kitu. Lazima tutaonja kitu. Sema amen. Kupangwa kwa makundi ni mpango wa Mungu. Watu wawe na sauti moja na wawe na submission. Sema amen. Kwa sababu kama unaweza kumsikiza kiongozi, kiongozi naye anaweza kusikiza kiongozi aliye juu yake, na kiongozi aliye juu yake anaweza kumsikiza Roho, na Roho naye anaweza timiza kusudi la Mungu. Then kuna amani na kuna continuity. Maana maandiko yanasema huyo mke atakuwa kichwa chake ni mumewe, na huyo mume kichwa chake ni Kristo, na Kristo kichwa chake ni Mungu. Kwa hivyo protocol ya Mungu haijaacha gap, maana mtoto anamsikiza mzazi. Sema amen. Kwa hivyo ni vizuri uhakikishe uko ndani ya wingu, usikae nje ya wingu. Haya makundi yote yalihakikisha yanaongozwa na wingu lile moja. Amen. So when that cloud arose, we said leadership and submission was required. Number two, unit of purpose was key towards them that were moving with the cloud. And number three, when the cloud is moving, the right motive is paramount. Shakatalaba. Leadership and submission is key. Unity of purpose is key. And the right motive is paramount. I pray that you will be a man or woman of the right motive as we move towards the promise. Sema amen. Shakatalaba. Now I give you a few things about the cloud. Amen. The cloud, number one, means the tangible presence of God. We could have heard about the presence. We could have sung about the presence. There are some songs we sing. They sing about the presence, but they don't have the presence. The presence in any song does not begin with the song. The presence upon each song begins in the person and the spirit of the song. Sema amen. Ili wimbo uwe na uwepo, si maneno ya wimbo yanayobeba uwepo, ni roho ya huo wimbo. Ili ujumbe uwe na nguvu, si sauti ya juu ya kupaza sana ujumbe kuhubiriwa, ni roho wa huo ujumbe ndiye aletaye upachiko kwa watu wa Mungu. Sema amen. Wakati wowote mtumishi anaposimama aidha kuimba, kuongoza maombi, ama kufanya jambo lolote, ama kuhubiri, kitakachobainisha Mungu anayetembea si kiwango cha Kiingereza anachotumia, si ufasaha wa lugha anayotumia, ni kiwango cha Mungu aliyembeba. Sema amen. Na mchana wa leo, kwa uzani wa uwezo wa Mungu niliye naye, Mungu wangu akutangulie, aondoe magonjwa katika nyumba yako, aondoe tabu inayokuzonga, upewe amani, upewe neema, upewe jambo jipya katika jina la Yesu. Semeni amina. Sijui kama anakumbuka huyu, wakati ameanza kuwa wa hospitali mpaka Jumapili. Siku moja huyu pastor akasimama hapa, nikimuuliza mama yuko wapi, akiongea habari za mke wake, akilia mbele ya madhabahu. Mnakumbuka? Nikamwambia haya, wacha kulia, imetosha kufikia hapo. Mungu wa madhabahu haya atajibu kwa ishara. Na nikamwambia huyu, nakupa mwezi mmoja kutoka sasa, tripu za hospitali zitakoma. Haya, expenditure kwa madawa itakoma. Na kama Bwana aishivyo, naamini stripu za hospitali zimeisha na kliniki za kuonekanwa zimeisha, na mhubiri akihubiri sasa, badala ya kulia ujumbe unamtoka. Naomba Mungu wangu awajibu. Mungu ninayebeba atangulie kwenye nyumba zenu na aondoe misiba yenu, na iwe hivyo. Geukia mtu mwambie, sitaondoka chini ya wingu, sitaondoka chini ya wingu, sitaondoka. Wingu halitakufuata, itabidi ulifuate wingu. Sema amen. Wingu hautalifunika, itabidi wingu likufunike. Kwa hivyo jipange katikati ya msongamano, uhakikishe uko chini ya wingu. Jipange katikati ya magumu ya uchumi na mambo yanavyobadilika na changamoto za kifamilia na mambo binafsi yanayokusumbua, usitoke nje ya wingu. Kisha uko ndani ya mabano ya wingu hilo. Iwe uko chini ya kundi la kwanza, kundi la pili ama la tatu, hakikisha hauondoki kwenye uwepo wa lile wingu. So the cloud represents the tangible, not the said, not the written, not the sung. Si uwepo uliokaririwa, uwepo unaogusika, uwepo unaobadilisha mambo. Sema amen. Kuna wingu huwa linatutembelea Friday night. Haliji kila wakati, lakini kuna wakati Hilo wingu hututembelea. Na kuna kama Ijumaa 4 5 kabla ya harusi ya Kai, hilo wingu lilitupitia. Sema amen. Wingu kama hilo likipita, kuna mgonjwa anaponywa hata bila kuwekelewa mkono. Wingu kama hilo likipita, kuna utasa unaondolewa bila pepo kutapika wala kukojoa. Nalipenda hilo wingu. Na Friday hii iliyopita lilitanda hapa. Sema amina. Tukawa tunaabudu, tunashindwa kukoma. Wengine wamegaagaa, wengine wanatokwa na machozi, wengine wanatokwa na kamasi. Wingu lilitulia hapa na maradhi yakaondoka, na wasiwasi ukaondoka, na watu wakajawa na nguvu, na neema ikatembea. Sijui wakati kama huo wengine huwa mnakuaga wapi? Ninaelewa adui yule mkubwa wa maendeleo ya kiroho ni yule shetani ambaye anaangalia kule mbele unakokwenda na kukuzuia kwa kile Mungu alichokuandalia. So Friday evening anakupatia fatigue ya mwili na uchovu mzito, kwamba ukijiwekelea kitandani ukishtuka ni saa 6:45. Badala ya kusema hata kama nimechelewa naenda, anakuhubiria na kuambia bado dakika 45 wamalize. Kwa hivyo badala ya kwenda, amka uende bafu ukakojoe. Haya, unatii sauti ya kwenda kukojoa kuliko sauti ya kwenda madhabahuni. Haya, unaenda ukifika kwa hata hakuna utu wa mwanya, ashia bwaga bwaga bwaga, ushavimaliza unarudi. Ukifika hapo na huyo mpumbavu mwenzako akikugusa hivi, hata anasikia kama una joto limekupanda, hata ugusiki, anakuacha. Ni adabu ya kukosa kwenda kwenye uwepo wa Mungu, huku wingu limetanda. Ai. Watu wameacha vitanda, wana engage rohoni na Mungu wao. Yaani kuna mimba zinatungwa hapo uweponi. Kuna transition zinafanyika na transactions zinaendelea za ulimwengu wa rohoni. Wewe ni nasikia kunyongwa. Sungeamka mara baba nani, nasikia hicho kitu kinatembea kimefika huko kiunoni. Mbwa sasa nikufanyeje? Fanya vile utakavyofanya, lakini hicho kitu kiondoke. Mzee anafikiria nimfanye massage. Mama anasema hayatatosha. Nikufanyeje? Akimetoka huku kimeanza kutembea pole pole na hii njia yake, kinashuka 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 kinashuka. Ehe, nasikia mkojo. Ambao asikojoe hapa. Mimi nafikiri nyinyi ambao hamtaki kwenda mahali penye uwepo wa Mungu mnapitia mengi, lakini mnavumilia. Ijumaa ijayo nawaalika, njoni tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Sema amen. Unapata wapi wewe usingizi Friday? Hebu uniulizie mtu hapo, muulize, unapata wapi usingizi Friday wewe? Kwani shida yako wewe inakuanga nini? Muulize mtu, muulize, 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 muulize. Usingizi unapata wapi? Appetite ya kulala unaipata wapi? Mbona tukija hapa tunahisi ya kwamba mahali hapa ni pazuri, tujenge vibanda hapa. Tukiendelea kuutafuta uwepo wa Bwana, pepo na mapepo yake atatuogopa, maana tutakuwa tumejawa na moto unaotembea. Tafunza mpaka lini? Sema amen. Kataa roho ya kuombewa ombewa. Tamani kutembea katika wingu ili uwe unakomanda anga yako, lazima uwe na wingu lako. Ukialikwa mahali ambapo wingu la eneo hilo ni la uchawi na kila aina ya uovu, Wewe unakita hema zako na unaachilia wingu lako linaangaza juu ya anga yako. Ninaomba kila mmoja atembee na wingu lake la utukufu mahali aendapo. Kama ni kukavu, wingu lako litahakikisha anga yako inalainika kwa jina la Yesu. Huenda kazini kuna watu wabaya, lakini wingu lako litahakikisha kwako kuna neema. Pokea neema ya kutembea na wingu lako. Sema amina. So the cloud means the tangible presence of God. Number two, the cloud means spiritual transition. Give me Ephesians 5 verse 14. Spiritual transition. Makatalabasaya. And you know, spiritual transition means detachment from previous beliefs. Hallelujah. You detach yourself from previous beliefs and traditions which do not align to the will of God. You detach yourself from such. You detach from values and routines of your cultural background. Spiritual transition. Waefeso 5:14. Huyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Sema amen. Tingisha mtu na usimwogope, maana si mkwe wako. Mwambie amka wewe usinziaye. Amka, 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 amka. Mbona hajakusikia? Mwambie amka wewe usinziaye. Amka, amka, amka. Amka Bwana, amka uombe. Sema amen. Nipatie Yona 1 mstari wa 6. Yona 1 mstari wa 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Fanya nini? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Sema amen. Napenda kile Roho anasema mahali hapa ya kwamba the cloud means spiritual transition. Transition is a movement. Ni mwondoko. Amka wewe usinziaye, zinduka katika usingizi wako, na ukifanya hivyo Kristo atakuangaza. Kuna watu wako kwa usingizi, ni vile haujui kambi ya adui ilichopanga kinyume na wewe. Ungejua ungeamka. Wengine you don't know the spiritual battle that awaits you in your incoming marriage. Laiti ungalijua ungeamka mapema. Wengine hamjijui kama you are fertile or not. Tunakiri tu maandiko ya kwamba hakuna tasa katika nyumba ya Yakobo, lakini tukiingia kwenye ndoa huko hujui ni maneno gani ulimwengu wa rohoni yalitamkwa kinyume na your fruitfulness. Huenda tumbo lako limefungwa na hauna habari. Wengine hujui ya kwamba kuna neema ya mafanikio juu yako, kuna mlango ulio wazi, lakini wakupingao katika mlango huo si wachache, lakini wapenda usingizi.
When the cloud begins to move, everyone woke up. Waliokuwa wajawazito waliambiwa tayarisha vifaa vyako vya kujifungua, lakini si hapa, maana wingu limeinuka. Sema amen. Naona wawembe wanatayarisha, makasi wanatayarisha, mababy show yanatayarishwa, na mabeseni na mitungi ya maji, mengine moto tayari tayari, kwa sababu watu wanatarajia, lakini wingu limeinuka. Kwa hivyo hakuna kuachwa. Wengine wako kwa uchumba, wameanza ma introduction, lakini badala ya kuridhika na kutosheka, kuona ya kwamba tayari ninaolewa, wanajua hili wingu lilivyoinuka, sipaswi kulala, maana sijui nimepangiwa nini na nani. Najua hata siku ya harusi yako zile zawadi zinazoletwa zingine hazina nia njema. Mtu anaweza kukufungia coin ya shilingi 20 ndani ya bahasha na akainenea maneno mpaka akamaliza, akaiweka mahali siku 7 ili maagizo ya pale mahali yatimie. Alafu siku ya harusi anakuletea na anahakikisha unaishika kwa mkono wako, tena anataka ishikwe na bibi harusi, alafu namuongezea na hagi na kamera zinachukua. Hujui umekuwa initiated kwa taabu gani huko mbeleni. Wewe ni nilikwambia siku ingine, ukiona choo ndotoni usikitumie. Nakwambia mimi, ukiota mpaka sasa umefika chooni, na katika hiyo ndoto ujione umeteremusha masuruali ama maskati ama mablouse ama manini, ikifika hapo amka. Na kushauri amka, waja pabwaga mzigo hapo kitandani wewe. Usikitumie. Sema amen. So spiritual transition means you wake up and get moving. Yona akaambiwa amka. Kwanza wewe ni nani? Jitambulishe. Akasema mimi ni Mwebrania, tena mimi ni wa mbari ya Wayahudi. Akaambiwa amka, umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Sema amen. Nimekuja kuwaalika kanisa yote, wingu limeinuka, tusiachwe nyuma. Labda ombi moja ndani ya hilo wingu litabadilisha hatima yako yote. Labda ombi moja ndani ya hilo wingu itabadilisha familia yenu yote. Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatutetea tusipotee. Sema amen. So tuachane na mila na desturi na taratibu za huko tutokako, kwa sababu wingu limeinuka. Sema amen. Si kila jambo linapaswa kuhusishwa kila mtu, na si kila mtu anapaswa kuambiwa kila jambo. Wengine watakesha macho kuhakikisha ndoto yako haitimii, na mara nyingi hao ndio wengi kulingana na idadi ya wale 10 kwa hawa wawili. Maana 10 inaitwa the opinion of the majority. Mara nyingi wana haraka ya kujaji Kabla ya kwenda into details. Jihadhari na maoni ya halaiki. Lakini wale wawili wachache ambayo kulingana na utafiti wa mambo ya rohoni nimekuja nikajua 10 means a number of judgment, while 2 means a number of witnesses. Sema amen. So the majority judged quickly against the promised land, while the two gave a true witness of what God was saying concerning the land. Bwana akuepushe na maoni ya majority. Utaolewa lini mwanangu? Utatuletea lini mkaza mwana? Waambie hata wewe mama ulipoolewa sikuulizwa maoni. Ama anasema uongo? Hata wewe babu. Na kashifu kitendo cha yule mwana TikToker wa Kichonyi msichana ambaye alienda kwa mtandao akifyonza midomo ya mwanaume mzee mtu mzima, alafu baadaye anajirudisha akisema yule ni babu yangu, kwa hivyo msinichukulie kwa ubaya, nilikuwa nafanya ni content creation na babu yangu, hata si mtu wa kando. Shame on you. Ashindwe ama asishindwe? Kwa sababu atafuta views. Basi mnyonyane midomo na mzee mwenyewe, hata mzee mwenyewe ni mtu mzima, vitu hivyo hata enzi zao hakufanya. Unamrudisha kwa hadharani, dunia nzima ikuone ukinyonywa mdomo na babu ili ufikishe 100,000 views kama Zakai. Shindwa! Tupe heshima mtoto wa Coast. Hayo sio maadili tuliolelewa nayo. Heshimu maadili ya kipwani na uheshimu Injili na ujiheshimu mwenyewe kwa jina la Yesu. Na laani kitendo kama hicho, na arudi tena aombe msamaha. Midomo ya babu mwenyewe, babu anakesha na mnazi. Saitan. Na kama vile nilivyomuita Ruby, akaja nikamwombea na Mungu akamfungulia milango. Sasa hii ametoka Ganze msituni, anaishi Kilifi mjini, ana kipindi cha redio. Mungu amemfungulia milango, sura yake inanawiri. Na kuita na wewe jina lako silijui, uliyefyonza midomo ya babu yako, njoo nikuombee. Shindwe roho hiyo. Hautatajirika kwa comments na views za kila witi na kipepo. Na kanisa mpige makofi kama mmependa. Bwana amenipatia platform ya kuweza kuongea na Coast na ikanisikia. Amenipa platform ya kuongea na anga na ikanisikia. Sema amen. Kwa hivyo ninaomba wingu likiondoka namna hii, kila mtu aamke. Wacha visababu. Oh, mimi niko na hivi na hivi, nilizaliwa hivi, sijui sina mtu wa kunishika mkono. Wingu likiondoka, wacha visababu, enda na hilo wingu. Bwana atakusaidia, fedha zitapatikana, nguvu ya Mungu itaonekana. Hivyo wingu linavyokwenda, ndio tabu yako inaisha, ndio shida yako inaisha, ndio dhiki yako inaisha. Mwisho utajikuta umekanyaga kwa miguu yako kwenye nchi ile walioapiwa baba zako na hawakuifikia. Pewa kukanyaga nchi ya maziwa na nchi ya asali. Hao wana wa Anaki, Mungu aliyekufikisha hapo atakupa nguvu ya kuwashinda. Sema amen. So may you wake up in your time of transition. The requirements during your time of transition is the spirit of discernment. Wafalme wa Kwanza 3:9. First Kings, give me in English. First Kings 3:9.
Requirements, discernment. Nipe haraka maana sitakaa hapo sana. Shatalaba. So the captain is not Jonah. It is 1 Kings 3:9. Requirements, discernment, number one, if you are listing down. Number two of the requirements, understanding of times is requirements number two. And number three, being at the right place. Being at the right place. Discernment, 1 Kings 3:9. Therefore, give to your servant an understanding heart to judge your people. This was a prayer of the king, asking for the spirit of wisdom and understanding. In summary, he was praying for discernment. Say my man. Am I helping you? Understanding of times, Daniel 2:21. Daniel 2:21. What does the Bible say? 2:21. And he changes the times and seasons. He removes kings and raises up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. Daniel says there is one who changes the times and the seasons. So when you see the cloud is moving, remember the times are changing. Seasons are changing. I pray that you discern the timing of God. Don't dwell in your past. What is God saying at your present time concerning your situation? Kuna watu bado wamefungwa na mambo yaliyopita. Wachana na mambo yaliyopita. Jifunze kusamehe watu na usamehe nyakati. The cloud is moving. Hallelujah. Wacha kulalamika na kuomboleza kusikokoma. Kuna watu walifiwa hapa na watu wao wapenzi, lakini hauja move bado. Ikifika anniversary ya siku kama ya leo alipoaga mtu wako, bado unapatwa na simanzi, bado unarudi kaburini, bado unarudi kuomboleza, bado unaita majirani, unawaambia naona kama ni jana. Nimekuja nikwambie mtu kama wewe, wingu limehama, wingu limehama, tuende mbele. Wachana na kuomboleza maombolezo yasiyoisha. Sema amen. Jifunze kuondoka wingu likiondoka. Nimejifundisha kuzisahau nyakati mbaya na mabaya yake, ili nikumbatie nyakati mpya na mapya yake. Nikifungwa kwa yale yaliyopita, sitakuwa tayari kwa haya yajayo. So Bwana asaidie kanisa hii na wale wanaonisikiliza mchana wa leo, ya kwamba ni wakati wa kuondoka. Wingu limeamka na majira yamebadilika. Ukiangalia hata jinsi tunavyoabudu ni ishara kwamba wingu limeondoka. Ukiangalia content ya ujumbe unaotoka kwenye madhabahu haya, wingu limeenda. Siachwe nyuma. Enda pamoja na vikosi vikosi. Pokea roho ya maombi na wewe. Pokea roho ya kupambanua majira na nyakati. Uwe hodari katika Bwana. Usikwame pale ukafia pale. Wingu limeenda. Kwa mbele kuna mema. Sema amen. So, what is required when the cloud moves in the time of spiritual transition is the spirit of discernment, is understanding of times, and is being right, being at the right place at The right time. Genesis 28 shall be our prayer as we close. Genesis 28, verse 16 and 17. Genesis 28, 16 and 17. What does the Bible say? Then Jacob awoke from his sleep and said, "Surely the Lord is in this place, and I did not know me. I did not know it." Say my amen. This is a prayer gone wrong. This is a visitation missed. This is a timing gone off. When Jacob remembers that this place, God has been here. But unfortunately, I did not know it. So as we close this afternoon, I want every one of you to arise and tell the Lord, when you move the clouds, do not pass me by. When you move the seasons, do not pass me by. When you open the eyes of the blind people, do not pass me by. When you increase people in the spirit, do not pass me by. When you release miracles and people come testifying, do not pass me by. When people get married in holy matrimonies, please, Lord, do not pass me by. When you raise servants of God in my generation, Lord, I pray, do not pass me by. When you anoint people again with fresh anointing, I pray, Lord, you shall not pass me by. When you visit families, the father, the mother, and the children, Lord, I pray, do not bypass my family. That's my prayer. I pray for this congregation. When God moves in these present times, when God speaks to his people during these perverse timings of this generation, I pray, do not pass us by. Nyakati hizi kila mtu anakuja na ufunuo wake. Mara wengine miti ni miti ya upako, sijui ya uzima. Nyakati hizi ambazo maombi yamepelekwa kwa vitambaa na maji na chupa na vifagio. Bwana, ninaomba kati ya makusanyiko unayoyahudumia kipindi kama hiki, kusanyiko hili usilipite. Bwana, unapowasiliana na watu ana kwa ana ulimwengu wa rohoni na kuwaambia juu ya hatari ya mambo yajayo, wingu lako likitembea, usiwapite watu hawa. Mungu, ifikapo majira ya maamuzi kuhusu mambo ya ndoa, ni nani anayenifaa kwa ajili ya siku zangu za usoni? Ukifunulia wengine, na hawa Bwana usiwapite. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. The cloud is moving.